Sema ni hivi. Hapa hivi penye tumefikia. Sawa. Penye tumefikia kwa sasa, maandamano ni Tuesday. Mimi hata saa hii kenye nataka kusema ni kitu moja, sina mambo mingi. Kwa saa hii hata ukikutana na beshte yako ukimsalimia, wewe mwambie tu Ruto must go, anakujibu he must go. Sawa? Hiyo ndio salamu tunataka kusikia kwa saa hii. Maanake Kenya penye tumefikia, tusipofanya kitu tutazidi kubebwa venye tunabebwa kama watoto. So ni tumeamua Tuesday, mimi mwenyewe saa 12 asubuhi nitakuwa napita kutoka huko chini mpaka juu nikipiga firimbi. Ukisikia tu firimbi wewe jua kumekucha. Tuesday tunaenda sisi wote. Ni hiyo, mimi sina mambo mingi.
Hata ukiua paka unamwachaga bado akiwa full, lakini bado ushaua huyu mtu, bado unaendelea kumkatakata, na baada ya kushamaliza kumkatakata bado unamrusha kwa maji, unamtesa mara 10.
Leo amepata dawa.
Mimi nataka kusema hivi, security organs nafasi tuambie ni nini inaendelea pale Pipeline, tukianzia na Kwale Police Station.
Leo amepata discipline.
Alafu kitu kingine nataka kusema hivi, Zakayo lazima ashuke, apende asipende, lazima ashuke. Tumembembeleza for long na ng'ombe mzima ameoza, na ng'ombe inaweza kuoza kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Tunaanza na Zakayo, yeye alianzia katikati, angeanza na yeye then Masies waende nyumbani automatic. Nataka kusema aje, Raila Amolo Odinga kaa bench, maana na historia tumeimaliza hii Kenya. Saa hizi ni reality, vitu tupige reality. Saa hizi Mungu akiamua kutanyesha, kutanyesha. Kama ulipigania mambo ya freedom of speech ni sawa, ulipigania, lakini saa hizi kaa bench. Saa hizi nataka kudeal na huyu common enemy mwenye anaitwa Zakayo. Zile vitu amechukua Kenya ikakuwa kama personal property. Kenya saa hizi imekuwa kama personal property. Jana alikuwa kule kwao, hatujaona tangu aingie amekuwa akitembea kwao, ndo amekuwa akilaunch projects. Ukambani zile projects zilikuwa za serikali zote zishasimama. So ni kumaanisha saa hizi Kenya ni personal property. Alafu nikimalizia, nataka kusema hivi, Waluhya msifurahia sana juu Mudavadi ameachwa. Mudavadi ameachwa kubalance the political equation. Kumaanisha aje? Mlima ishatareza. Sasa hizi Ruto ameacha Mudavadi pale, at least aweze kubembeleza Waluhya, awaambie mtu wenyu sikumshika. So saa hizi mlipe deni. Mimi nataka kuambia hivi Waluhya, mkuwe wajanja. Msijaribu kudanganywa na huyu profesa. Msijaribu, mkae ngumu, mkae gangari. Na on Tuesday tuko kwa barabara. Tuliona mlishoot watu wengi, lakini on Tuesday tutashoot watu wengi zaidi. Asanteni sana. Kuna kitu inaitwa lifestyle audit. Naweza mfanyia lifestyle audit akiwa pale nje, tumshike tumweke ndani, atupatie mali yetu. Ruto aende nyumbani. Alafu nikisema hivi, nataka kusema hivi, kuna kitu yanisumbua akili. Ulimwengu ni kama imepasuka mahali. Ulimwengu ni kama imepasuka mahali. Namaanisha aje? Namaanisha hivi, zile vitendo tumeona pale Pipeline,
Kitu gani?
zile vitendo tumeona pale Pipeline.
Ukionekana na kunyang'anya simu.
Acha mchezo bwana, siweke nini bwana.
Sasa iko katikati ya video.
Nianze tena.